Ule wa kondoo. Pana birika moja iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo jamii kubwa ya wagonjwa, vipofu, viwete, waliopoza, hao wote pamoja walilala wakingojea uponyaji. Kwa maana malaika hushuka akatibua maji yale yapate uponyaji. Na aliyekuwa wa kwanza kuingia majini humo alipata kupona. Kwa maana malaika hushuka akatibua maji yale yapate uponyaji. Na aliyekuwa wa kwanza kuingia majini humo alipata kupona. Hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi kwa muda wa miaka mingi, miaka 38. Yesu alipomwona mtu huyu amelala, naye amekuwa na hali hiyo siku nyingi, Yesu akamuuliza, wataka kuwa mzima? Yesu akamwambia kama ataka kupona.
Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sinaye mtu wa kumtia birikani maji yanapotibuliwa.
Ila wakati nikija mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu, mtu mwingine hushuka mbele yangu, mtu mwingine hushuka mbele yangu, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Yesu akamwambia,
Simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa amepona. Nawe yawezekana umeteswa na ulevi, hilo ndilo godoro lako, ujitwike.
pengine uzinzi wako,
Jitwike, hilo ndilo godoro lako, Yesu akuambia leo umepona.
Yesu, Yesu, pengine uongo wako,
Jitwike, hilo ndilo godoro lako, Yesu akuambia leo umepona.
Yesu, Yesu, pengine ugomvi wako,
Jitwike, hilo ndilo godoro lako, Yesu akuambia leo umepona.
Yesu, Yesu, pengine uchawi wako,
Jitwike, hilo ndilo godoro lako, Yesu akuambia leo umepona.
Yesu, Yesu, pengine uzinzi wako,
Jitwike, hilo ndilo godoro lako, Yesu akuambia leo umepona.
Yesu, Yesu, pengine uongo wako,
Jitwike, hilo ndilo godoro lako, Yesu akuambia leo umepona.
Yesu, Yesu, pengine ugomvi wako,
Jitwike, hilo ndilo godoro lako, Yesu akuambia leo umepona.
Yesu, Yesu, pengine uchawi wako,
Jitwike, hilo ndilo godoro lako, Yesu akuambia leo
Yesu, Yesu,